Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna al-Islamiyya, leo tukitarajia kuendelea na murajaa wa somo la Asiratu Nabawiya ya Alfaslu Alawwal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu Rabi'u, hili ni somo lane. Ad-darsu Rabi'u, hili ni somo lane, wengine wanasema la nne. Katika nahau ni mubtada, hiyo ni habari ya mubtada. Ad-darsu bimaana habari ya mubtada almahdhuf taqdiruhu hadha ad-darsu ar-rabi'u, na ar-rabi'u itakuwa ni na'at, na'atun ala ar-rab ala ad-darsu wa an-na'tu yatba'u al-man'uta fi i'rabihi. Ama sifatun, kwa wengine hutumia sifa badili ya na'ti, na sifa inafuata i'rabu ya yule mwenye kusifiwa wake. Lesson 4, lesson 4 Kizungu. Asiratu nabawiyatu, hunu ni mwenendo wa kiutume. Asiratu nabawiyatu, hunu ni mwenendo wa kiutume. Asiratu ni masdaru naui wal hay'a, ni masdari ya kuonesha sampuli ya kitu ama namna ya kitu, na haisomwe seira. Seira ama sera huwa ni Kiswahili, lakini fasaha ni bikasri sini, bikasri asin, asiratu nabawiyat. Na the prophetic biography, the prophetic biography. Na twajaribu kuweka kizungu kidogo ili tupate tamrin. Kuna watu washasoma wamemaliza, lakini ukifanya murajaa ukajizoezesha pia na kutamka kizungu kidogo kidogo huwa ni vizuri kama wapenda. Lakini pia kuna watoto wa mjini wanayesoma skuli, ukiweza hata kama hutoweza kuandika, lakini ukariri, uandike Kiarabu hichi Kizungu uweze kuwatamsha ama kuwafasiria, huwa yapendeza zaidi kwa watoto, huelewa zaidi kwa watoto, hushika haraka zaidi. Asiratu nabawiyatu, hunu ni mwenendo wa kiutume. Pia hii asira upande wa nahau iko katika habari ya mubtada iliondoshwa, takdiri yake hadhihi siratu nabawiyatu. Annabawiyatu itakuwa ni naati ya asiratu, ama ukisoma kwa fataha itakuwa ni maf'ulun bihi mansubun ya fi'li na fa'il waliondoshwa, nabda'u asirata nabawiyata, ama ni mudhafun ilayhi ukisoma kwa kasiri asirati nabawiyati. Nabda'u qira'ata dars qira'ata asirati nabawiyati, tuanza kusoma mwenendo wa mtume, itakuwa ni mudhafun ilayhi. Nabda'u qira'ata asirati nabawiyati, naqra'u asirata nabawiyata, hadhihi siratu nabawiyatu. Kwa hivyo hapo ndo tofauti ya i'rab na fasaha. Bismillahi, naanza kusoma somo hili ilhali ya kutabaruku kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mrehemevu mno, Arrahimi, mwingi wa kurahamu. Hiyo ni tafsiri ya lughatan. Wengine kimaana wanasema na kutafsiri Arrahmani, mwenye kuwarehemu wema na waovu hapa duniani, Arrahimi, mwenye kuwarehemu wema peke yake kesho akhera. Man huwa sayyiduna Muhammadun, ni nani bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ngwa amrehemu yeye Allah subhanahu wa ta'ala na ali zake Na ngwa ampe amani. Yaani ukisikia ngwa ni istilahi ya Kiswahili ambayo yatumika katika kumwombea mtu dua, ngwa akupe wewe Allah kila la kheri. Lakini katika kumwapiza mtu hutumika mbwa, mbwa kupata matatizo, mbwa kupata laana. Tafsiri ya asili. Tafsiri ya kawaida, sallallahu alayhi wa alihi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu amrehemu mtume na hali zake na mpe amani. Na man hapo iko mahali pa khabar, man ya ismu istifham lilaqili iko mahali pa khabari muqaddamun. Kwa hivyo huwa ndio itakuwa ni mubtada na man, na zote hizi ambazo zimekuja kwa maswali ni hivyo. Hatutoeleza moja moja, lakini tukieleza hii moja tumezieleza zote. Man huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ni nani bwana wetu Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye na hali zake. Who is our Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him. Who is our Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him. Huwa Rasulullahi, yeye ni mtume wa Allah. Huwa Rasulullahi, yeye ni mtume wa Allah. Na kizungu tutasema he is the messenger of Allah. He is the messenger of Allah. Aina wulida nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wapi amezawa? Sio kuzaliwa, kuna kuzawa na kuzaliwa. Tafsiri sawa ni kuzawa. Wapi amezawa mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie. Na tofauti ya kuzawa na kuzaliwa, kuzawa ni kuyeye yeye atolewe na mamake matumboni. Kuzaliwa ni mke wake amzalie mtoto. Mtu akiwa na mke, mume akiwa na mke, mke akizaa, huyu mume itakuwa amezaliwa na yule mtoto amezawa, na mke itakuwa amezaa. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti. Yeye ni mtoto, hawezi kuzaliwa kwa sababu yeye mwenyewe hana mke, atazaliwa vipi? Yeye amezawa, mke amezaa, mume amezaliwa. Where was the Prophet, peace and blessing be upon him, born? Aina wulida nabii sallallahu alaihi wasallam, wapi amezawa mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie. Where is the Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him, born? Wulida bimakkatal mukarramati, amezawa mji wa Makka ulotukuzwa. Ismul maf'ul al-mukarrama, ulotukuzwa. Amezawa katika mji wa Makka ulotukuzwa. He was born in Mecca. He was born in Mecca. Mata wulida nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wakati gani alizawa mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie. Mata wulida nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati gani alizawa mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie. When was the Prophet, peace and blessing be upon him, born? When was the Prophet, peace and blessing be upon him, born? Wulida fi rabi'in al-awwali, alizawa mfungo sita. Wulida fi rabi'in al-awwali, alizawa mfungo sita. He was born in Rabi'il awwal. He was born in Rabi'il awwal. Man ummuhu, ni nani mamake mtume? Man ummuhu, ni nani mamake mtume sallallahu alaihi wasallam? Who is his mother? Who is his mother? Showe wa Bajuni husema showe, mama huita showe, na kila watu wana viswahili vyao, lakini maarufu ni mama. Ummuhu Aminatu Zuhriyatu, Mamake ni Nana Amina mwenye kunasibishwa na wa kabila la Wazuhri ama ukoo wa Zuhri. His mother Amina Az-Zuhriya. His mother Amina Az-Zuhriya. Man abuhu, ni nani babake Mtume? Man abuhu, ni nani babake Mtume? Na Wabajuni wanasema ishe. Mama ni showe, baba ni ishe. Ni nani ishe wake? Ni nani babake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Who is his father? Who is his father? Abuhu Abdullahi, babake Mtume ni Abdullahi. His father Abdullah. His father Abdullah. Na Waarabu maswali hutangulia, alafu lenye kuulizwa huja nyuma. Kiswahili chenye kuulizwa huja mbele, hutangulia, swali liko nyuma. Babako ni nani ama babake ni nani? Lakini Kizungu na Kiarabu swali linakuja mbele, ni nani babake? What? Who is his father? Kwa hivyo swali Kiarabu na Kizungu linatangulia, chenye kuulizwa hufuata. Kiswahili fasaha yake chenye kuulizwa huja mbele, swali huja nyuma. Man jaddu, ni nani babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Who is his grandfather? Who is his grandfather? Jadduhu Abdul Muttalib, babu yake Mtume ni Abdul Muttalib. Jadduhu, babu yake Mtume Abdul Muttalib ni Abdul Muttalib. His grandfather Abdul Muttalib. His grandfather Abdul Muttalib. Manillati arda'athu, ni nani ambaye amemsondesha Mtume? Ni nani alomsondesha Mtume? Ama kumwasa, kumwamusa. Kibajuni ni kumwamusa, kumsondesha, kumnyonyesha. Kwa Kiswahili chengine, ni nani amezomsondesha Mtume? Ni nani aliyomnyonyesha Mtume? Ni nani amezomwamusa Mchumi? Who breastfeed him? Who breastfeed him? Arda'atuhu Halimatu Saadiyatu, amemsondesha Mtume nana Halimatu Saadiya, mwenye kunasibishwa na Bani Saadi. Arda'atuhu, amemnyonyesha Mtume Halimatu Saadiyatu, nana Halima wa kunasibishwa na kabila la Kisaadi ama ukoo wa kina Saadi. Arda'atuhu, amemwamusa Mtume Mchumi Halimatu Saadiyatu, nana Halimatu Saadiya. Halima As-Saadiya breastfeed him. Halima As-Saadiya, his Halimatu Saadiya breastfeed him. Mata tuwfiya abuhu, ni wakati gani alitawafu babake Mtume? Mata tuwfiya abuhu, ni wakati gani ametawafishwa? Imejengewa kwa mizani ya majuhul. Ametawafishwa wakati gani babake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Abuhu itakuwa naibul fa'il. When did his father die? When did his father die? Tuwfiya, ametawafishwa babake Mtume. Wanabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na ilhali wao hapo ni wao alhal, na fil hali na ilhali Mtume sallallahu alayhi wasallama fi batni ummihi, yupo ama yuko katika tumbo la mamake. He passed away while the Prophet, peace and blessing be upon him, was still in his mother womb. He passed away while the Prophet, peace and blessing be upon him, Was still in his mother womb. Alitawafu na ilhali Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshikie, yuko katika tumbo la mamake. Mata tuwufiyat ummuhu, ni wakati gani alitawafishwa mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mata tuwufiyat ummuhu, ni wakati gani alitawafu ama alitawafishwa mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alifishwa, alitawafishwa, so sawa. When did his mother die? When did his mother die? Tuwufiyat, alitawafishwa. Wanabii sallallahu alaihi wasallam ibnu sitti sinina, na ilhali na filhali Mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie, ni mwana wa miaka 6. Ibnu sitti sinina ni mwana wa miaka 6, ni mtoto wa miaka 6, ni kijana wa miaka 6. She passed away when the Prophet, peace and blessing be upon him, was 6 years old. She passed away when the Prophet, peace and blessing be upon him, was 6 years old. Mata tuwufia jaddu, ni wakati gani alitawafishwa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni wakati gani alifishwa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam? When did his grandfather die? When did his grandfather die? Tuwufia wan nabii sallallahu alaihi wasallam ibnu thamani sinina, alitawafishwa na ilhali Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwana wa miaka 8, ni mtoto wa miaka 8. He passed away when the Prophet, peace and blessing be upon him, 8 years was 8 years old. He passed away when the Prophet, peace and blessing be upon him, was 8 years old. Mata kafalahu ammuhu Abu Talib, ni wakati gani alimdhamini ammi yake Abu Talib? Mata kafalahu, ni wakati gani alimdhamini kwa kumlea ammi yake Abu Talib? When did his uncle Abu Talib become his guardian? When did his uncle Abu Talib become his guardian? Become his guardian? Kafalahu lamma tuwfiya jadduhu. Kafalahu, alimdhamini kwa kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam ammi yake. Lamma tuwfiya jadduhu, alipotawafishwa, alipofishwa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib, ambaye ni Abdul Muttalib. He took him into his care when his grandfather Abdul Muttalib passed away. He took him into his care when his grandfather Abdul Muttalib passed away. Mata rahala ila Shami awalan, ni wakati gani alisafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Sham kwa mara ya kwanza? Mata rahala ila Shami awalan, ni wakati gani alisafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Sham kwa mara ya kwanza? When did he first travel into Levant? When did he first travel to the Levant? Sham kizungu itwa Levant, na hiyo Sham imeitwa Sham ni ismul jami, ni jina limekusanya, na asili ya neno Sham ni mapaku, Shamat, mapaku, na yakusudiwa hivi sasa Sham mkusanyiko. Sham yani ni mapaku ya nchi, zimeitwa mapaku kwa sababu kwa kufanana na Sham, Shamat, alalamat fil badani, mapaku mapaku yale katika mwili huitwa Sham, mapaku mapaku ama mabaka mabaka, alalamatu fil badan. Kwa hivyo ile Sham, zile nchi zikaitwa Sham kwa sababu ya ziko nyingi, alafu zimekaribiana karibiana kama mapaku katika mwili.
Likathrati quraha wa taqarubiha, kwa sababu ya wingi wa zile vitongoji vyake na kukurubiana kwake. Hiyo ni moja ya Sham kuitwa Sham. Na yasemekana Sham imeitwa Sham kwa sababu ya ndio mji Sam ibn Nuh alianza kuishi hapo. Yaani mtu wa kwanza kuanzisha pale kuketi ni Sam ibn Nuh, ikafanyiwa tahrif sin kuja kwenye shin. Hizo ndo kauli mbili rajih kwa nini Sham itwe Sham. Na Sham hivyo vitongoji wakati huo ni vitongoji, saizi ni nchi. Ni zipi? Kwa sasa ni Suria, Lebanon na Urdun, Jordan, Palestina. Hizi ndio Sham kwa sasa, lakini ziko nyingi ama nyingine zimetolewa kwa mujibu wa kisiasa. Sasa wakati gani Mtume alienda mpaka Sham mara ya kwanza? Na huko Sham kwa kukiendewa kwa sababu ya kibiashara, ilafim rihlata shitai waswaif, kulikuwa wakati biashara huja kufanywa Maka, wakati watu waenda kuchukua biashara Sham. Kwa hivyo Mtume alienda huko kwa mara ya kwanza maa ammihi, pamoja na ammi yake, wa huwa ibnu thnatai ashrata sanatan, na ilhali Mtume ni mwana wa miaka 12. Wa huwa ibnu thnatai ashrata sanatan, na ilhali ni mwana, ni mtoto wa miaka 12. Miaka 12. He left with his uncle when he was 12 years old. He left with his uncle when he was 12 years old. Mata rahala ila Shami thaniyan, ni wakati gani alisafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Sham kwa mara ya pili? When did he travel to the Levant for the second time? When did he travel to the Levant for the second time? Rahala litijarati li Khadijata, alisafiri kwa ajili ya biashara ya nana Khadija. Wa huwa ibnu 25 sanatan, na ilhali Mtume ni kijana wa miaka 25. Alisafiri kwa ajili ya biashara ya nana Khadija. Wa huwa ibnu 25 sanatan, na ilhali ni mwana wa miaka 25. He set out on a trading journey for Khadija at the age of 25. He set out on a trading journey for Khadija at the age of 25. Man hiya zawjatuhu al-ula, ni nani mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza? Man hiya zawjatuhu al-ula, ni nani mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza, yani wa kwanza. Who is his first wife? Who is his first wife? Hiya sayyidatuna Khadijatu, naye ni nana yetu Khadija. Hiya sayyidatuna Khadijatu, naye ni nana yetu Khadija. She is our lady Khadija. She is our lady Khadija. Insha Allah mpaka hapa tutakoma. Kama tulivyotangulia, tumetia masala kidogo ya nahau na kizungu ili tufanye tatawur pia na takadum upande hunu, kwa yule ambaye yuaona pana umuhimu. Yule ambaye yuaona hakuna umuhimu pia si lazima, lakini ni vizuri kwa mwenye kufundisha watoto wa mjini, akiweka basi wanafahamu haraka na wanashika. Na yeye pia mwalimu kidogo kidogo atashika yale maneno, kisha atajifundisha kuandika, atakuwa amepiga hatua katika elimu yake, ameongeza kitu. Hapa nitakoma. Allah awape baraka walimu wetu, wazazi wetu na walokufa Allah warehemu, na sisi wenye kufuatizia masomo Allah atuwafikie kila la kheri. Tusahau kulike, kushare na kusubscribe. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.